Nachosema tu kwamba kila kitu kienda vizuri. Napenda kushukuru pia TPBRC, BMT, wote kamisheni za ngumi kwa kutoa mwongozo mzuri na mpaka sasa tunaendelea vizuri, na leo ni tarehe ambayo kwa wameipanga ili tupime afya. Kwa leo tumekusanyika wote Royal Polyclinic hapa tumekuja kupima afya kwa kujiandaa na pambano tarehe 31 ambayo itakuwa ni mkesha wa mwaka mpya pale Kawe. Tunasema tu kwamba mpaka sasa hivi ndugu zetu wa Tanzania tuko vizuri, tunaendelea vizuri, tuombeane dua tu ifike tarehe 31 tuoneshe kazi nzuri. Na hizo wengi Nasibu mnamjua, Lorena Jafet mnamjua, IBRAHIM CLASS mnamjua, kwa hiyo kazi itakuwa nzuri. Kazi sio ya kulala, tunaleta mabondia wa kweli mje muoneshe kazi vizuri. Tunasema tu kwamba tusiongee sana tukamaliza utamu, tukutane tarehe 31 mwezi wa 12 itakuwa ni nani ya Mambo Beach ambayo itafanyika pambano hili.
Leo tuko kwenye zoezi letu la kawaida la mabondia ambapo tutapima afya siku 14 kabla ya fight ambayo itafanyika siku 14 kabla ya fight. Ndio utaratibu wetu wa mikanda yote ya dunia. TPBRC inasema mimi ni mdhamini wao, ni msimamizi wao wa commission. Kwa hiyo tutapima mabondia wote wa kiume na wa kike. Vipimo wanavyopima katika commission yetu ya kusimamia ngumi za kulipwa ni kwa wanaume tutapima hepatitis ambao ni homa ya ini, kuna B na C, kuna HIV, nafikiri mnafahamu na magonjwa ya kuambukiza. Tutapima magonjwa ya VDRL ambao ni kaswende, kwa sababu mnajua mchezo wetu wa ngumi una matatizo sana, kwa sababu magonjwa mengi ya kuambukiza wengine wanapata kwa jasho, kwa damu, na mchezo huu ni hatari, wanapenda wakikatana ni rahisi kuambukiza. Kwa mabondia wa kike tutawapima vipimo vya UPT ambao kuangalia kama wana ujauzito, kwa sababu kuzuia asiweze kupata miscarriage akiwa katika ngumi. Wengine wanakuwa wanapata ujauzito akiwa hawajifahamu.
Kwa hiyo niwaambie tu wapenzi wa boxing, siku ya tarehe 31 ni siku ambayo nataka nikafanye kitu kikubwa sana ambao mashabiki wangu wamekimisi. Nasema huyu Malawi ni bondia mzuri ambaye promoter IBRAHIM CLASS ameniletea na nilihitaji iwe hivyo kwa sababu mimi sikuzoea kucheza na mabondia wa kawaida. Mimi napenda nipate usumbufu, hata kama nikishinda nionekane nimeshinda kiwalali. Kwa hiyo namshukuru IBRAHIM CLASS ameniletea bondia mzuri, ila ameingia pabaya, ameingia wakati sio rafiki kwake yeye, wakati mimi nishatoka kujeruhiwa.